Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Katika masala ya swala tumefikia kuzungumzia sharti za sala, sharti za kusihi swala. Kwa maana lao mtu atafanya ataswali bila ya hizi sharuti, nazo ni saba, tutamwambia swala yako haikusihi. Na kuna tofauti baina ya kusihi na baina ya kutakabaliwa. Chaweza kuwa kitu kimesihi. Kusihi maana yake ni kuwa sharia haikudai tena kile kitu, lakini kutakabali ni masala mbali, na kutakabali hiyo ni kazi ya Mungu. Huwezi kumwambia mtu hiyo ufanyao Mungu haitakabali. Waweza kumwambia mtu hivyo ufanyavyo haisihi, kwa sababu kujua imetakabaliwa nao haikutakabaliwa, hiyo ni kazi ya nani? Allah. Innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin. Ingawa ziko sharutul qubuli, sharuti ya kutakabaliwa kama alivyosema katika hadithi, innama ataqabbalu salata mimman tawadhaa li'azamati wa lam yastatilla ala khalqi wa qata'a naharahu fi dhikri. Lakini sisi twaelezea ni namna gani itakuwa wewe umeswali hudaiwi ile swala, kwa maana lau ukiswali utaambiwa hudaiwi swala, umeswali. Ni kama pale wewe unapodaiwa pesa na mtu ukampatia mwenyewe, tutakwambia huna tena deni kwa ule mtu, huna deni. Masala umemlipa, umezijepa wapi hizo senti, ni zako kweli si kweli? Madamu ushampa ule akudaiyo, khalas, tutakwambia kwa huyu huna deni. Hatutoangalia umezitoa wapi, umezipata kwa njia gani, umezituma vipi. La, wewe wadaiwa na fulani shilingi 1000, umekuya umempa ye, lake nkupokea sio, lakini ya halali wewe watakiani, wewe tukua nzako umetewa, tukua wewe wadai 1000, shika 1000. Sasa swala kuna sharuti ni lazima uwe nazo. Ikiwa huko nazo sharuti kama hizo, tutakwambia umeswali, lakini haikusihi ile swala kwa sababu imepangua sharuti katika sharuti za swala. Na tulizungumza kule nyuma kwamba sharuti siku zote ni kile kitu ambacho kwamba chatakiwa kitangulie kile kiliowekewa sharti na kiwemo ndani ya kile kiliowekewa sharti. Kwa mfano, unapoambiwa sharti ya kuingia ndani ya harusi uje na kadi, ina maana sio we uje ndani kisha uletewe kadi, kwamba we kabla hujaingia kadi uko nayo. Sasa na hizi sharti ni lazima zipatikane kabla ya swala na ziwemo ndani ya swala. Ashartu alawwal dukhulul waqti, sharti ya kwanza, lazima swala yoyote hufai kuiswali kabla haijaingia wakati wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mauquta, ni wakati umekutwa kutwa, ni wakati tayari ushapangiwa, nafasi yake ni hini, na swala hii nafasi yake ni hini, na swala hii nafasi yake ni hini. Kila swala ina wakati wake. Hufai kuiswali swala kabla haijaingia wakati. Kwa hiyo sharti ya kwanza ni kujua kuwa wakati umeingia, imma yaqinan, kuwa na uhakika 100% wakati ushaingia, au dhannan bilijtihadi, au kwa dhanna Huna hakika, lakini wadhania kuwa wakati umeingia kwa kupitia kujitahidi. Ijtihadi ni badhlul majhudi fi tahsili almaqsudi, ni kuweza kutoa uwezo wako katika kufikia malengo yako. Waambia fulani amejitahidi, tayari ya dhuhuri au bado? Ukapima sasa kwa zipimo zile ambazo kwamba kwako wewe waviona ni vipimo vya kisawasawa, ili kufikishie lengo, kujua tayari adhuhuri, tayari alfajiri, tayari alfajiri, tayari sijui wakati gani, tayari. Ile ndio yaitwa ijtihadi. Na kujitahidi katika Uislamu hatukukatazwa ukiwa unao uwezo wa kujitahidi. Na katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia mwenye kujitahidi na akapata kwa lile analojitahidi hupata thawabu mbili, na mwenye kujitahidi na akakosa hupata thawabu moja, kuwa amejaribu lakini hakufaulu. Sasa ni hufai kuingia ndani ya swala ila mwanzo uwe na hakika. Je, wakati umeingia vipi? Wakati utaujua ima kwa yakini, ambazo kuna njia hizi za kujua wakati. Njia ya kwanza ni kujua ule wakati kwa yakini. Kama mathalan magharibi, utajua imeingia kwa kuliona jua limefanya nini, limezama. Jua likizama utajua sasa magharibi tayari. Hii ndio time ambayo kwamba haina wasiwasi. Saa nyingi, kitu chingine ni kupata mtu akakuelezea kwamba sasa tayari wakati wa dhuhuri, sasa tayari wakati wa alasiri, lakini akuelezea an ilmin, ana uhakika, sio kujaribu tu, sio kiswa cha wale watu wawili walojadiliana, wamekula mongokaa sijui ni marungi, wakakaa lile njua au ni mwezi, yule mwambia lile njua, ule mwambia la, lile ule ni mwezi bwana. Akapita mwenzao na yeye pia hali kama yeye, utele stimu. Wakamuuliza, bwana, hebu njoo tusaidie, lile ni jua au ni mwezi? Yule akaliangalia kisha akawaambia, mutansamehe, mi mgeni hapa Mombasa, sijui jua la hapa liko vipi wala mwezi wa hapo. Sasa ni lazima upate mtu atakupa, akikwambia adhuhuri tayari, muulize umejuaje adhuhuri tayari? Mwambie kawaida. Akupe kitu ambacho kwamba kitakuthibitishia katika akili yako kwamba huyu yuelezea an ilmin, ana ujuzi kuwa adhuhuri imeingia. Itakuwa tayari tu. Itakuwa vipi tayari? Kawaida huwa vipi kawaida tayari? Au ana saa ambayo kwamba imejaribiwa, sio saa kama saa nyingine, mara wewe ukija iko mbele, mara iko nyuma. Saa haitupi time. Mwenyewe akiangalia, bwana, saa saba kasorobo tayari kushadhiniwa kitambo bwana. Una hakika? Mimi naiamini saa yangu haitupi time ini. Sawa, lakini saa imejaribiwa. Au muadhini ambaye kwamba pia ni mwaminifu, ana yani sio kuwa yeye akiambiwa tu henda kadhini hata kama time bado nini, yeye ana hamu ya mikrofoni. Anajua time, sasa time tayari, hodari haswa. Atajua vipi kukiwa kuna mawingu? Sema ingawa kuna mawingu lakini adhuhuri tayari. Au kuweza kujua kwa kupitia kazi. Kuna mtu ayuajua mimi nikianza kazi saa fulani, mathalan mwenye kutengeza matofali ajua mimi nikitengeza matofali 100 natumia masaa 4, na mimi kawaida huanza saa 2. Kwa hiyo nikimaliza matofali 100 huwa tayari imeshafika saa ngapi? Saa 6. Nikifika msikitini huwa saa 6:30 tayari time. Yaani ana kazi ambayo kwamba ameihakikisha time, akianza akimaliza huwa ni wakati wa nini? Wa swala umeingia, kwa ile kazi aifanyayo. Mimi nikiingia kazini saa 8 mpaka nikimaliza kazi zangu, na ni kazi ambayo kwamba haitofautiani, sio leo Kazi za kutia saini tu, leo waweza usiletewe kabisa kutia saini. Hirfa, kazi ya mkono nikifanya kawaida mpaka nikimaliza huwa ni saa fulani, huwa time imeingia. Kadhalika yafaa kuitegemea mtu kama huyo. Kadhalika kumfuata ambaye kwamba wamuamini. Mimi nimemfuata fulani, mbona waswali? Fulani ameniambia tayari, na fulani mimi namuamini. Sawa, mimi sijui time, lakini namuamini fulani kwamba ni hodari kwa masala ya time. Umeona, tumepewa kipawa cha kuweza kumwamini mtu katika ujuaji wa kuelewa nyakati. Sisi kule kwetu Amu na kuendelea Mbezi siwani, kuna watu huita watonyi, yani wavuvi. Wale wavuvi wana tabia kujua mwezi, yo mwezi ngapi, kwa kutazama maji. Na aweza akakwambia leo maji yataingia saa fulani, na akakuwekea hadi akakwambia ikifika saa 8 maji yatakuwa hapa, na hayapiti. Madamu yajua leo mwezi fulani, atakwambia maji yatakuwa hapa. Ukimuuliza je, Jumamosi, akwambia Jumamosi itakuwa ni mwezi 10 na kadhaa, mwezi 10 na kadhaa maji yatafika hapa, na hayapotei. Kwa nini? Kwa sababu ni kitu za wala huu amekizoea, kwa sababu yeye haendi baharini ila kujua maji yatazunguka saa ngapi, maji yataingia saa ngapi, maji yatafuma saa ngapi, shati ajue mwezi. Sasa akishakujua mwezi, ashajua masaa. Leo ikiwa mwezi fulani, saa fulani maji yatakuwa kadhaa, saa fulani maji yatakuwa kadhaa. Sasa hata kukiwa kuna mvua mathalan, hana saa, yeye ajua tu leo tarehe fulani, ataangalia maji, atakwambia adhuhuri tayari, sababu leo tarehe fulani maji yatakiwa yamefika sehemu fulani. Sasa mtu namna hii wafaa kumtegemea, kwa sababu ana khibra ambayo kwamba haitofautiani, haina tofauti. Kwa hiyo sharti ya kwanza ya kuswihi swala ni uswali ndani ya wakati. Haya, tuulize swala. Mtu amejiswalia tu, hataki kujua yeye. Mtu ameswali tu, hataki kujua wakati tayari au bado, yeye ameinuka akaswali. Kuna hali mbili, ima atakuwa ameswali kabla ya wakati au ameswali ndani ya wakati. Kile kitendo cha yeye kuwa ameswali bila ya kuwa na hakika, wewe uliposwali uliswali, mimi watanswali kiwa ndani ya wakati sawa, kiwa si ndani ya wakati nitailipa, haiswihi. Wajua swala ni kitu chataka kuswaliwa kwa uhakika, haitaki kuswaliwa kwa kujaribu. Kwa katika nguzo za swala ni nia, na katika sharuti ya nia ni aljazmu, ni uamue. Hufai kusema mimi naswali bwana, zikilepuka nitakula kona, swala yako haiswihi. Mathalan, jamaa wameingia msikitini, lakini wajua saa yoyote kutatokea fujo, mtu akasema wata nswali, tumemaliza swala sawa, ikiwa niko ndani ya swala nikisikia mizinga nitakula kona, asli swala yake haiswihi. Au mtu asema mimi namsubiri mtu atakuja kunifuatia, wata nswali, ikiwa amekuja niko ndani ya swala tavunda swala. Kule kuswali kwenyewe hakuswihi. Haifai kuswali na wewe huna nia ya kuwa 100% mimi naswali. Mimi naswali lakini likitokea fulani nitaharibu. Kule kuwa una nia likitokea utaharibu, ishaharibu ile swala yako, haiswihi swala yako. Akigonga mlango nitavunda swala, mtoto akiamka nitavunda swala nimtizame, haiswihi. Kengele ikilia, honi akinipigia, haiswihi. Shati uswali, akija atanisubiri, ehe. Akigonga atasubiri, ehe. Kukitokea fujo sivunji swala, ehe. Sasa na wewe wakati unaswali, mimi naswali lakini adhuhuri imeingia au haijaingia, haiswihi swala yako. Shati uswali na hali ya kuwa wewe una uhakika, mimi naswali adhuhuri imeingia.
Baadaye ikitabayan sasa, umepiga salamu, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, ukaulizia bwana, mbona wewe hujaswali? Basi tu ele, si wakati umeshaingia au umeingia kitambo. Wakati uliposwali wewe uliswali wajua mimi nasema wakati umeingia, ingawa huna uhakika, lakini mimi nasema wakati umeingia, swala yako ni sawa. Lakini uliswali na shaka shaka, swala yako haiko sawa. Sasa ile swala tutaifanya nini? Kama una swala wadaiwa nyuma itakava, kama huna ni swala ya sunna. Kwa hiyo haifai kuingia katika kuswali ila uwe una uhakika ya kuwa wakati umefanya nini, umeingia kwa uhakika. Mimi nina hakika kwamba wakati ushaingia ndio mimi ni swali. Lakini kwa watanjaribu, kiwa umeingia haya, kiwa haujaingia basi haiswihi swala namna hiyo. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis sala.